Hivi ulishasikia kuna wale wanaitwaga matomboi? Hawa ni wanawake wanaopenda kuvaa kama wanaume, lakini amini usiamini, mapenzi yakiwaka hata wao wanalegeaga, wanakuwa piskali tu. Sasa cheki hii hapa, kuna huyu mwamba anatoka kijijini anakuja mjini kutafuta kazi, jina lake ni Lukene. Sasa amekuja huku kwa sababu kuna rafiki yake ambaye anaitwa Philip, yeye anaishi mjini kwa muda mrefu sasa. Mwamba anakuja anamkuta rafiki yake anaishi mtaa wa kishua sana, anafurahi sana kwa sababu anaamini kwamba sasa maisha ameyapatia. Sasa kumbe rafiki yake yupo kwenye mtaa kama huo kwa sababu yeye ni mlinzi, na baada ya kujua hivyo mwamba anachanganyikiwa. Mawazo yake alijua kwamba rafiki yake ni tajiri na yeye ndiye atakayemsaidia kutafuta kazi ambayo itamlipa vizuri, lakini Philip anamwambia kwamba kazi zilizoko huku ni kulinda au kuwa mfanyakazi wa ndani. Mwamba ana mind sana. Sasa upande huo kuna mtoto wa kike lakini amevaa kama mwanaume, jina lake ni Cindy. Huyu ni tomboy, manake yeye anajifanya kama mwanaume vile. Sasa Cindy yuko anacheza pool table pale kama wanaume. Mama yake anakuja. Siku zote huwa anakasirika sana akimwona mtoto wake anajaribu kujifunza tabia za kiume wakati yeye ni mwanamke. Bi mkubwa anakasirika mpaka anatamani kuivunja ile fimbo ya kuchezea pool table. Sasa baada ya kuona kwamba Cindy anaenda kumshinda, bi mkubwa akaona bora tumtafutie mume. Sasa mama ana rafiki yake ambaye ana mtoto wa kiume. Huyu jamaa alikuwa nchi za nje na sasa amerudi kwa ajili ya kuoa. Sasa mama yake Cindy na mama yake huyu jamaa wakazungumza ili waweke watoto wao pamoja. Kwa hiyo leo wakawapangia date ili wakutane wazidi kufahamiana. Cindy kusikia hivyo anakataa, anasema hawezi kwenda kabisa kukutana na mtu ambaye afahamiani naye. Kuona hivyo bi mkubwa ikabidi aanze kulia kwamba Cindy anataka kumuua na pressure, kwa sababu Cindy anampenda mama yake, ikabidi tu awe mpole, akasema atakwenda. Bi mkubwa akaenda kuleta magauni ili mwanaye achague lipi atavaa siku hiyo. Cindy hataki kabisa kwa sababu hajazoea kabisa kuvaa nguo za kike, lakini ikambidi tu achague nguo ya kuvaa. Anakwenda anavaa gauni na kiukweli inamkaa vizuri sana, kwa sababu kama shepo kiukweli analo. Muda wa kwenda kwenye hiyo date ukifika, Cindy anatoka na ile nguo, lakini kiukweli anapata shida sana kutembea kwa sababu hajazoea kuvaa nguo za kike. Na baada ya mambo kumshinda, kumbe tayari alikuwa ameficha nguo zake sehemu. Anaingia, anabadilisha, anavaa t-shirt na jeans na kofia, bila kusahau kibegi. Halafu anaondoka anatembea kama mwamba fulani. Cindy anafika hiyo sehemu ambayo anatakiwa kukutana na huyo jamaa. Anakaa anatulia huku mguu ameweka juu, anamsubiri huyo mwanaume. Baada ya muda anakuja jamaa fulani mweupe mlaini sana, na kwa jinsi ambavyo Cindy alikuwa amevaa, jamaa anafikiri kwamba huyu ni mwanaume, lakini Cindy anamwambia kwamba huyo Cindy anayemtafuta ndo yeye. Jamaa anashangaa sana kwamba anawezaje kuja date akiwa amevaa nguo kama hizi. Cindy naye alivyo na akili mbovu, anachukua simu yake alafu anaanza kumuonyesha yule jamaa picha za wanawake wenye maumbile makubwa. Anamwambia kwamba vipi, hivi si ndio vitu vyako? Jamaa akaona huyu mwanamke ananitibua tu, akamwambia amekuja kumpotezea muda hapa. Cindy akawaka, akasimama akampiga bonge la banzi, akamwambia apendi dharau, alafu akaondoka zake. Sasa akiwa anarudi nyumbani, njiani anakutana na mzee baba Lukene. Jamaa anamshangaa kweli, hajazoea kabisa kukutana na wanawake ambao wamevaa kama wanaume. Cindy anamwambia aangalie maisha yake, la sivyo atamharibia. Kiufupi jamaa anatoa macho sana kwa sababu kijijini mambo kama haya hayapo kabisa. Cindy akifika nyumbani, mama yake amekasirika sana, anaona kwamba binti yake amemwaibisha. Cindy naye anasema kwamba hivi ndivyo alivyo, hawezi kabisa kubadilisha staili ya maisha yake, na kama anampenda basi inabidi akubaliane na jinsi alivyo. Mama yake anakasirika kiasi kwamba anatamani ambonde pale. Cindy inabidi tu akimbie. Mama yake anabaki anajuta kwamba ni nini kimetokea hapo katikati, kwa sababu yeye alizaa na kulea mtoto wa kike. Nyumbani kwa kina Cindy wana binti ambaye anawasaidia kazi za ndani. Leo asubuhi Cindy anaingia jikoni, anamkuta yule dada anafanya usafi. Cindy alivyo na akili yake hiyo hiyo, anamwambia yule binti kwamba ana bonge la shape alafu ameumbika kweli kweli. Yani anaanza kumsifia mwanamke mwenzake. Kumbe mama yake alimsikia bwana, na kwa sababu hiyo bi mkubwa akaona huyu mtoto asije kaanza mapenzi na wanawake wenzake. Bi mkubwa ikabidi amfukuze kazi yule dada, maana yake aliona sasa mambo yanaenda kuwa magumu zaidi. Na zamu hii bi mkubwa akasema kwamba hatarudia tena kuleta mdada wa kazi humu ndani, badala yake atakuwa anaajiri wanaume. Sasa mtu wa kazi aliyetafutwa sio mwingine ni huyu jamaa wetu Lukene, na yeye aliletwa na Philip kwa sababu Philip tayari alikuwa anafahamika kwa sababu anafanya kazi eneo hili hili. Bi mkubwa akamuuliza kama anaweza kazi. Jamaa akajisifia sana kwamba anaweza kupika vyakula vyote, anaweza kufanya usafi, lakini pia hata akitaka kufanyiwa massage yeye yuko vizuri sana kwenye hilo eneo. Na sio hivyo tu, hata akitaka mchezee show yeye yuko vizuri sana. Bi mkubwa hana shida, anakubali, anamwajiri. Sasa Lukene anaanza kazi pale, lakini kiukweli yeye na Cindy zilikuwa haziwaki kabisa. Muda wote wao wanazozana tu, hakuna anayemwelewa mwenzake. Lakini likija swala la kufanya kazi, jamaa alikuwa anafanya kazi vizuri sana, akipika anapika msosi vizuri kiasi kwamba mama mwenye nyumba alikuwa ana enjoy sana misosi yake. Sasa leo Cindy anatoka, jamaa anaingia ndani, lakini kwa bahati mbaya wakagongana bega pale. Cindy akakasirika sana, akamweka ukutani jamaa kama anataka kumbonda.
Kiufupi Cindy ni mbabe sana, ilibidi mama yake aje amtoe amuingize ndani. Leo bi mkubwa anaingia ndani, anamkuta Cindy yuko busy kwenye simu yake akiangalia anachokifanya. Kumbe Cindy alikuwa na zoom maziwa ya wanawake wenzake kwenye simu, yani kama wanaume wanavyofanyaga. Mama yake akaona hili balaa, akamwambia kuanzia leo hatatumia simu yake na inabidi amkabidhi. Cindy kwa mara ya kwanza anakataa, anasema hawezi kumpa simu yake. Mama akijaribu kumnyang'anya, Cindy bado anakataa. Bi mkubwa anaamua kuitisha majeshi, anamuita Rukene aje amnyang'anye Cindy hii simu, na hapo ndio Cindy anakimbilia chumbani. Sasa jamaa kwa sababu amepewa amri na bosi wake, inabidi lazima aikamilishe. Anamfuata Cindy chumbani, anajaribu kumnyang'anya. Sasa wakati anamnyang'anya pale, kwa bahati mbaya akajikuta amemshika kifuani. Hapo Cindy akakasirika kwamba kwa nini amemshika maziwa yake. Sasa jamaa ikabidi ashangae kwamba kwani na wewe unayo? Cindy akampiga bonge la banzi, na hapo ugomvi ukahamia kitandani. Rukene anajaribu kuichukua simu, Cindy naye hataki. Jamaa anakuja kumsimulia baadaye rafiki yake, kiasi kwamba Philip anaanza kuwaza kwamba huyu jamaa hii kazi ataendelea kuifanya kweli kwa hali hii. Sasa Cindy na Rukene kila siku wao ikawa ni ugomvi tu, ili mradi tu hawaelewani. Sasa baada ya kuona kwamba Cindy anajifanya sana kuwa mwanaume, jamaa akaamua kumuonyesha kwamba yeye sio mwanaume, yeye bado ni mwanamke. Leo akamwita Cindy akamwambia kwamba akiweza kubadilisha tairi ya hii gari basi atampa zawadi na hatarudia kabisa kumsumbua hata siku moja. Cindy naye analeta ubabe, alijaribu na kujaribu lakini wapi, hakuweza kufungua hata nati moja. Kama haitoshi, jamaa akaenda akachukua zile chuma za gym akamletea Cindy, akamwambia kwamba akiweza kunyanyua mara 20 tu basi atampa zawadi, lakini pia hatarudia kabisa kumsumbua. Cindy akaona pia anaweza, alijaribu lakini kiukweli aliishia 3 tu, na baada ya hapo kesho yake hakuamka, mwili wote ulikuwa unamuuma kiasi kwamba ilibidi mama yake amletee dawa kitandani kwa sababu hali siyo hali. Sasa kuna wakati rafiki zake Cindy ambao pia ni matomboi kama yeye walikuwa wanakuja kumtembelea nyumbani kwao. Bi mkubwa akaona kwamba hawa hawa ndio wanamharibia mtoto, kwa hiyo kila wakija alikuwa anawatoa mbio na akawaambia kabisa hataki kuwaona. Leo Cindy anakuja kwa mama yake, anamwambia kwamba kwa nini anamchukia kiasi hiki, kiasi kwamba vile vitu ambavyo yeye vinampa furaha hataki kabisa avifanye, lakini pia marafiki zake hataki aonane nao. Mama yake anamwambia kwamba kama hivi ndio vitu vinakupa furaha, basi hautawahi kuwa na furaha hata siku moja kwenye hii nyumba. Bi mkubwa anasema kwamba mitaani watu wanamsema vibaya kwamba mwanaye ameharibika na hiyo kitu inamuumiza kila siku. Sasa Rukene ameshazoea heka heka anazopewaga na Cindy, lakini leo anaona siku imeshinda imetulia sana, hajamuona tangu asubuhi na wala hajamsumbua. Ikabidi aje kumtafuta chumbani kwake ana hali gani. Akiingia chumbani kwake anamkuta Cindy hayupo, lakini kuna barua tu imeachwa kitandani. Cindy anasema kwamba ameondoka na wasimtafute, ameenda kutafuta sehemu ambayo atakaa kwa amani bila kusumbuliwa na mtu. Jamaa anashtuka sana, inabidi akimbie moja kwa moja kumpelekea mama yake Cindy ile barua. Baada ya bi mkubwa kuisoma, anaumia sana, anaanza kulia kwamba mwanaye ameondoka. Jamaa anamuonea huruma, inabidi aanze kuzunguka mitaani, mtaa kwa mtaa kumtafuta Cindy yuko wapi. Anajaribu kuuliza watu kwa kuonyesha picha, lakini bado hampati. Sasa kumbe Cindy yupo kwenye klabu fulani, amevaa kama mshikaji, alafu anapiga gambe vibaya mno. Na kwa bahati Rukene naye akafika sehemu hiyo hiyo kumtafuta Cindy, lakini bado alikuwa hajamuona. Baada ya muda, kuna jamaa mmoja akaja akaanza kumchokoza Cindy, na hapo ndio Rukene alimuona, ikabidi aje kumtetea Cindy. Mara zikaanza kupigwa pale, ili mradi tu Cindy awe salama. Mwisho wa siku jamaa alimrudisha Cindy nyumbani akiwa salama kabisa. Leo Cindy anakuja kumshukuru jamaa kwamba jana alimsaidia sana, na asingekuwa yeye basi asingerudi nyumbani kabisa. Na hapo ndio urafiki wao unaanzia. Sasa baadaye wakiwa wamekaa wametulia, Cindy akaanza kumwambia kwamba sababu ya yeye kuwa anavaa kiume ni wakati fulani alikuwa kwenye mahusiano na mwamba mmoja ambaye alikuwa anampenda sana, lakini baadaye huyo jamaa alimsaliti kwa rafiki yake. Maana yake aliingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na rafiki yake Cindy. Hiyo kitu ilimuuma sana Cindy kwa sababu kiukweli alikuwa amempenda sana huyo jamaa, na kuanzia hapo akaamua kuwa anavaa nguo za kiume ili wanaume tu wasimsumbue, kwa sababu hakutaka tena kuingia kwenye mahusiano. Na hapo jamaa ndo anagundua kwamba huyu sio kwamba anapenda wanawake, lakini yeye ni mwanamke, lakini anapenda tu kuvaa kiume ili mradi tu watu wasimsumbue. Anaanza kumtania kwamba kwa hiyo kama hupendi wanawake maana yake unapenda wanaume. Kiukweli wameanza kuzoeana sana, na baada ya hapo jamaa akaanza kumshawishi kwamba ajaribu kuvaa kidogo nguo ya kike amuone anakuaje. Binti akakubali, akaenda ndani akavaa kigauni fulani kifupi hatari kiasi kwamba ukimwangalia lazima utatamani kumwangalia tena. Mwamba alishangaa sana, ikabidi aweke mikono kichwani kwamba kwa hiyo huu uzuri wote umekuwa unaoficha kwenye nguo za kiume siku zote. Lakini kiukweli Cindy bado anaona aibu sana kuvaa nguo za kike. Mwamba akawa anamtania pale, mtoto anacheka tu, anaona aibu. Sasa Cindy ile nguo hakuivua, aliamua kuivaa siku nzima mpaka mama yake alivyorudi. Bi mkubwa kurudi, anamkuta Cindy amevaa nguo ya kike. Alishtuka sana, hakutegemea kabisa kumkuta binti yake amevaa nguo ya kike. Hiyo kitu inamfurahisha sana. Anamfuata, anamwambia kwamba yote yaliyotokea ni kwa sababu tu alikuwa na hasira, lakini yeye ndio mtu anayempenda kuliko wote duniani. Bi mkubwa alivyoangalia mazingira akagundua kwamba aliyesababisha haya yote ni Rukene, kwa sababu kabla yeye hajaja Cindy alikuwa amekataa kabisa kuvaa nguo za kike, lakini tangu huyu jamaa amekuja mambo yamebadilika kabisa. Kwa hiyo leo anamuita, anamshukuru sana, anamwambia kwamba chochote alichokifanya basi aendelee kukifanya kwa sababu kiukweli kimembadilisha sana mwanae. Jamaa anasema hakuna shida, hii kazi anaiweza vizuri tu. Na kiukweli tangu siku hiyo Cindy akawa anavaa nguo za kike tu. Leo kuna mrembo mmoja alikuwa amekuja kuleta mzigo kwa mama yake Cindy. Kabla hajaondoka akamwambia mama yake Cindy kwamba huyu mfanyakazi wako ana muonekano mzuri sana. Kwa hiyo alivyotoka akawa yuko anapiga story na jamaa pale, anamuuliza yeye ni nani, ametoka wapi. Kumbe Cindy naye tayari alikuwa anamtolea macho Rukene. Akija akimuona mwamba anaongea na yule mwanamke, wivu unampata, anakaa kimya, anarudi zake ndani. Siku inayofuata anamwambia jamaa kwamba kuanzia sasa hataki kabisa kuongea naye kwa sababu yeye tayari ameshapata rafiki mwingine ambaye ndio yule alikuwa anaongea naye jana. Rukene akagundua kabisa kwamba huu ni wivu tu unaongea, kwa sababu hata baada ya kusema hivyo bado aliendelea kuongea naye vizuri tu. Sasa leo akiwa jikoni, jamaa akaamua kuweka wazi kabisa kwamba ataenda asome amalize degree yake na baada ya hapo anataka amuoe. Cindy hakuamini kwamba huyu jamaa kweli anampenda, lakini jamaa yuko serious sana kwamba anamtaka Cindy. Muda sio mrefu mama yake Cindy anakuja, anamwambia jamaa kwamba ana mgeni wake nje. Kumbe ni yule mwanamke aliyekuja siku iliyopita. Leo amekuja amemletea zawadi. Jamaa akakataa, akasema hawezi kuchukua ile zawadi kwa sababu tayari anampenda mtu mwingine. Muda wote huo Cindy alikuwa gorofani anawaangalia, yaani wivu alionao haukumruhusu hata kumpa hata dakika moja. Leo asubuhi Rukene anakuja mpaka chumbani kwa Cindy, anamwambia kiukweli ameshindwa kabisa kuvumilia. Hapo alipo hakuna mwanamke mwingine anayempenda ila ni yeye peke yake. Sasa hata Cindy mwenyewe tayari penzi lilikuwa limeshamuingia, kwa hiyo hana namna yoyote ya kukataa, inabidi tu akubali. Na taratibu jamaa anaenda na mkisi mtoto pale, na baada ya hapo wanapanda kitandani jumla jumla. Sasa hata wewe mwenyewe unajua ni nini kilifuata baada ya hapo. Sasa kumbe kweli jamaa alikuwa ameshafanya application ya kujiunga na chuo kikuu, na leo jamaa akapata email kwamba tayari amekubaliwa kujiunga na chuo kikuu. Akafurahi sana kiasi kwamba kelele zake zikamtoa Cindy ndani. Sasa muda wote ambao jamaa alikuwa chuo walikuwa wanawasiliana kila siku, lakini leo jamaa akaamua kumfanyia surprise. Ni usiku, Cindy anatoka kwao, kuna sehemu anaenda, lakini ghafla anashtukia kuna jamaa anambeba juu juu, akafikiri ni mwizi labda, lakini kuangalia kumbe ni Rukene amekuja kumwangalia. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Ni picha moja kali sana ambayo inaonyesha kwamba siku zote mwanamke ataendelea kuwa mwanamke hata avae nguo za kiume, na mwanaume ataendelea kuwa mwanaume. Sasa kwenye comments utaniambia ikitokea wewe umepata mtoto wa kike halafu akaanza kuwa na tabia za kiume na anapenda kuvaa mavazi ya kiume, utamfanya nini? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.